Kwa jina naitwa Mchungaji Amiki JD. Huduma yangu inapatikana katika mkoa wa Kilimanjaro mjini Moshi. Na kukaribisha ili uweze kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu. Soma neno, fanya neno, na kufanya neno ni, na neno ni daima mbele. Tanzania kwa Yesu. Haleluya. Basi kama kawaida yetu, leo tena tumekutana mahali hapa siku ya Jumapili, tunajifunza somo linaitwa Mapenzi ya Mungu Yatimizwe. Haleluya. Sasa mapenzi ya Mungu sio yatimizwe na wewe, yatimizwe na Mungu yeye mwenyewe. Kila alichokisema kwenye neno lake, kwa sababu yeye sio mtu hata aseme uongo, na analiangalia neno lake apate kulitimiza. Basi huyo huyo Mungu ni mwaminifu, ni mtakatifu, na ana uwezo wa kutimiza alichokisema. Haleluya. Na yasiyowezekana kwa wanadamu yote yanawezekana kwa nani? Haleluya. Huyu Mungu yupo. Yeye ni Baba mbinguni na ni Baba hapa duniani. Nia yake ni njema kabisa. Anataka kukulea, kukutunza, kukuinua, kukubariki, kukuponya na kukupa siku nyingi za kuishi hapa duniani. Haleluya. Sasa tunaposema mapenzi ya Mungu, maana yake anachotaka Mungu, nia ya Mungu. Haleluya. Anawaza nini Mungu kwa ajili yangu? Anawaza nini Mungu kwa ajili yako wewe kama mtu binafsi? Anawaza nini Mungu kwa ajili ya familia yako? Anawaza nini Mungu kwa ajili ya ndoa yako? Anawaza nini Mungu kwa ajili ya watoto wako? Anawaza nini Mungu kwa ajili ya kazi yako? Mungu anawaza nini kwenye maeneo yote ya maisha yako? Ndio tunachotaka tutathmini, tumfuatilie huyu Mungu tangu mtu wa kwanza alimuweka wapi, ikawaje tena ngazi ya pili mpaka ngazi hii ya tatu, mahali ambapo sisi tumekuwa watu wa rohoni. Hasa tupite kwa makini kwa kutazama kwenye Biblia. Haleluya. Nia na mawazo ya Mungu kwa mtu ni njema tu siku zote. Haleluya. Nia na mawazo ya Mungu siku zote ni nini? Ni njema. Sasa kuna andiko kwenye Yeremia 29:11, nalisoma katika jina la Yesu. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Haleluya. Kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Kuna usemi wa Kiswahili unasema hivi, heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Au wanasema fainali uzeeni. Hivi kuna faida gani ya kupata raha kwenye maisha yako yote ya ujana, alafu unafikia utu uzima na uzeeni unapata tabu? Una nyumba, una watoto, una maisha, unaaibika uzeeni. Ni afadhali uaibike sasa ukiwa kijana, maana una nguvu zako. Hivi ukishakuwa mtu mzima au umezeeka, ndio maisha yamekuharibikia, unadhani itakuwaje? Ndio Mungu anajua, anasema nitakupa raha siku zako za mwisho, nitakupa uzee mwema, uzee wenye raha, uzee wenye amani. Kwa hiyo Mungu anaelewa wakati anakuumba unakuwa mtoto mdogo, anajua unao wazazi watakulea. Haleluya. Sasa utakuwa, itafikia mahala unakuwa mtu mzima, unawajibika kuwa na familia ya kwako, lazima uwe na maisha. Lakini kikubwa zaidi, uzeeni. Kama umewahi kubahatika kuwaona wazee ambao amezeeka lakini bado analima mwenyewe, anafanya kazi zote yeye mwenyewe, wanatia huruma sana.
Mungu hataki wewe ufikie hali hiyo. Haleluya. Anataka kukupa raha siku zako za mwisho. Kwa hiyo hapa tunakufundisha ili upate maisha mema baadaye, sio sasa hivi. Sasa hivi bado wewe mwanafunzi, ukishajua haya maisha utakuja kuyaishi huko baadaye. Haleluya. Mungu anataka mtu apate raha kabisa. Nia ya Mungu ni kunipa mimi raha. Nia ya Mungu ni kukupa wewe raha. Tena raha kweli kweli, sio raha tu. Mungu na wewe muwe pamoja saa zote, usiku na mchana, kila mahala, safarini, ili chochote ambacho huwezi wewe anakufanyia Mungu, maana anakuwa hapo hapo ulipo wewe. Haleluya. Ebrania 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Haleluya. Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Haleluya. Kuna ahadi Mungu ametoa uingie wewe kama mtu binafsi kwenye maisha ya raha. Sasa unapofundishwa mambo haya, ogopa na kutetemeka, kwa sababu ni ahadi inatoka kwa muumba wako na ana uwezo wa kukupa hiyo raha. Sasa usije ukaikosa hiyo raha. Na raha hiyo kweli ipo na Mungu anaweza kukupa. Haleluya. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Hapa Mungu anaongelea habari ya wana wa Israeli waliondolewa utumwani kule Misri, na Mungu akasema anawapeleka kwenye nchi ya asali na maziwa, nchi ya raha, nchi ya amani, nchi ya furaha. Sasa wao hawakuamini. Neno walilosikia halikuchanganyika na nini? Na imani. Hawakuamini. Wakawa wapinzani, wanabisha, mara wanaona kama Mungu anawatesa, kumbe anawasafirisha kuwapeleka mahali ambapo raha yao ipo. Sasa wengi hawakufika, walikufa jangwani. Hivi kuondoka Misri unakwenda Kanaani, halafu ukafia katikati, ndio umepata faida gani? Watu afadhali wangebakia kule kule. Maana walikufa. Wale waliotoka kule wakiwa watu wazima walifika watu watatu. Naona alifika Yoshua, Kalebu na mtoto mmoja wa Haruni, Eliezeri. Basi wengine walifia wapi? Jangwani. Sasa ile safari wameanza vizuri, lakini hawakufika kule walikoambiwa wanapelekwa na Mungu kwa sababu ya kutokuamini kwao. Sasa wewe usiwe mmoja wao wasioamini. Amini kwamba Mungu anataka kukupa raha na ana uwezo wa kukupa raha. Haleluya. Mstari wa 3. Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu, ijapokuwa zile kazi zilimalizika tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Tangu Mungu anaumba dunia hii, alimuandalia mwanadamu raha. Haleluya. Tazama viumbe vingine, wanyama wanakaa porini, wananyeshewa, ndege wanakaa nje. Viumbe vyote vinamilikiwa na nani? Na mwanadamu. Mwanadamu umekusudiwa kupata raha, lakini raha hii anayosema Mungu inapatikana kwenye awamu ya tatu ya maisha, ambapo kizazi cha rohoni tu, watu waliookoka wakafundishwa, wakaelewa yale mafundisho, wakayaamini, yakawa ndio sehemu ya maisha yao. Humo kunatoka maisha ya raha katika jina la Yesu. Haleluya. Hebu tutazame Mathayo ile, kila siku tunaisoma. Mathayo 11 mstari wa 28 mpaka ule wa 30. Nasoma katika jina la Yesu. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Haleluya. Mungu anaalika watu waje wapate raha, lakini anasema mpaka wajitie nira yake, wajifunze kwake, kama hivi tunavyofanya. Hatupotezi muda, tunajifunza ili tuelewe tuliokirimiwa na nani? Na Mungu. Tunajifunza ili yale ambayo Mungu aliyaandaa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu tuweze kuyaelewa na kuyapata, yatimie kwenye maisha yetu. Na raha ni raha kweli. Haleluya. Sasa tuendelee mbele kidogo. Tangu awamu ya kwanza ya maisha ya mtu, yaani pale katika bustani ya Edeni, palikuwa na raha tupu. Mungu alikuwa anagharimia mambo yote na kumtunza mtu. Haleluya. Tulitazama hata Jumapili iliyopita, tukasoma pale kwenye Mwanzo 2 mstari wa 9 kwamba Mungu aliandaa bustani yeye mwenyewe yenye matunda ya kila aina ili Adamu na mkewe Hawa wawe wanakula bure, ila kazi yao ni kuitunza tu ile bustani, lakini wawe wanakula kwenye bustani ambayo ameiandaa nani? Mungu. Na Mungu wakati wa kupunga upepo, wakati kama wa alasiri hivi, kila siku Mungu alikuwa anatoka mbinguni kuja kuongea na Adamu na Hawa ana kwa ana. Kwa hiyo Adamu na Hawa walikuwa wako rohoni, ndio maana walikuwa wanamuona Mungu, maana Mungu ni roho. Haleluya. Kila siku Mungu alikuwa anaongea na nani? Na Adamu. Sasa ili kutazama, jamani, vipi mmeshindaje leo? Na usiku mmelalaje? Vipi mnasikia raha? Niwaongezee raha zaidi ya hii? Mungu alikuwa anaongea na kina Adamu. Sasa kwenye kizazi cha awamu ya pili, kwanza mtu hana habari kwamba mtu anaweza kuongea na Mungu. Kizazi cha awamu ya pili, kizazi cha mwilini. Hivi atakubali hicho kitu? Hamna. Mpaka kwenye kizazi hiki cha awamu ya tatu ambacho ni kizazi cha rohoni, ndipo mtu anasema nimeisikia sauti ya Mungu. Bwana wa majeshi amesema hivi, Mungu amenikataza hiki. Sauti ya rohoni unaanza kuisikia ukiwa mtu wa rohoni. Haleluya. Sasa tukienda mbele hapa, dhambi ya Adamu na Hawa iliwaponza wakafukuzwa kwenye bustani ya Edeni ili wakateseke na kujitegemea. Walipomwasi Mungu aliyekuwa anawapa raha na kuwatembelea kila siku, akasema nawaondoa hapa kwenye bustani ya Edeni na sitawatembelea tena, wala hamtasikia sauti yangu, wala sitasema na nyinyi, nimekasirika, toka. Mimi nawapa raha namna hii, alafu nimewakataza kitu kimoja tu. Je, ningewapa sheria nyingi? Kwa hiyo Adamu na mke wake Hawa walikosea sheria hii moja ikawashinda. Haleluya. Sasa haya maisha ya kufukuzwa kutoka kwenye bustani ya Eden yanaitwa ni awamu ya pili ya maisha ambayo watu wote tunapitia. Haleluya. Ni awamu ya kutumia akili na nguvu za kibinadamu. Ni maisha ya ajabu sana ambayo wote tumeyapitia. Maisha ya kutumia akili na nguvu, mtulinga, kulazimisha mambo kwa akili na nguvu za kibinadamu. Kuna wanaofeli, kuna wanaobahatisha kufaulu, alafu baadaye wanapoteza tena. Haleluya. Kizazi hiki katika awamu ya pili kinaitwa kizazi cha mwilini. Hebu mwambie mwenzio, kizazi cha mwilini. Kizazi cha mwilini ni kizazi cha maisha ya awamu ya pili nje ya bustani ya Eden. Haleluya. Kizazi hiki ni hatari kweli kweli, na wewe uliwahi kupitia maisha haya. Ni huruma tu ya Mungu na neema ya Mungu umeokoka. Sasa tunasema wewe ni kizazi cha awamu ya tatu, uko rohoni, lakini tulipitia. Hata wewe mwenyewe ukikumbuka mambo uliokuwa unafanya Kwenye awamu ya pili ya maisha, wakati mwingine unaweza ukajihurumia. Haleluya. Hebu tutazame kwa msaada wa maandiko, japo tunayasoma mara nyingi, lakini hatuna budi. Wakorinto wa kwanza mlango wa 2 ule mstari wa 12 mpaka wa 15 nitasoma katika jina la Yesu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliokirimiwa na Mungu. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Haleluya. Ndicho nilichokuwa nasema hapa. Ukimwambia mtu wa mwilini anayeishi maisha ya awamu ya pili kwamba Mungu amesema atakupa raha, hivi atakuelewa? Ukimwambia maombi yanaweza kukuondolea wewe matatizo yote, atakuelewa? Maombi maombi tu. Atakuona we ni mvivu, atakuona we ni mzushi, atakuona we ni mzembe. Haleluya. Sasa kizazi hiki cha mwilini kina sifa zake. Hiki kizazi cha mwilini hiki cha maisha ya awamu ya pili, sifa zake uzisikilize vizuri sana. Sifa ya kwanza, kizazi hiki cha mwilini nia zao ni batili. Haleluya. Sifa ya pili, akili zao zimetiwa giza. Ndio maana unapomueleza mambo ya rohoni ambayo amesema Mungu, wanakuona we ni mpuuzi. Sifa ya tatu, wamefarikishwa na uzima wa Mungu. Sifa ya nne, ndani yao kuna ujinga. Ni Mungu anasema, sio mimi. Sifa ya tano, mioyo yao ni migumu. Hata akisoma kitu kwenye Biblia, maskini ya Mungu haelewi, kwa sababu Biblia ni kitu cha rohoni. Yeye ni mtu wa mwilini. Hivi mtu wa mwilini ataielewa Biblia? Hawezi kuelewa. Atasoma kama jiografia, kama historia, ili asimulie watu, lakini matendo ya Mungu yanayofanyika kwa kutokana na Biblia, yeye atayapinga. Atasema haya alikuwa anafanya Yesu mwenyewe, haya walikuwa wanafanya manabii, sio sasa. Atasema hivi. Haleluya. Sifa nyinginezo za mtu wa rohoni, dhamiri zao zimekufa ganzi. Haleluya. Dhamiri kufa ganzi ni nini? Mtu anafanya kitu kinachoweza kumletea madhara makubwa, lakini bado anafanya. Ulevi wa kupindukia, kuvuta bangi, madawa ya kulevya. Mtu huku anavuta bangi, huku anajichoma sindano ya madawa ya kulevya. Mimi nimewahi kuona mtu wa namna hii. Alafu amelegea, hajielewi hata anachofanya, anarudia tena na tena na tena, kwa sababu akili yake imetiwa nini? Ganzi. Na ukimwambia aache, haachi, anaona unamuonea. Haleluya. Sifa nyingine ya mtu wa mwilini au kizazi cha mwilini, wanafanya mambo ya ufisadi. Ufisadi ni dhuluma, ni kumtendea mtu jambo la dhuluma kimachomacho bila hofu ya namna yoyote. Mafisadi ni wadhulumaji. Lakini hawa tena watu wa mwilini wanafanya uchafu, na mwisho wametawaliwa na tamaa, kwa sababu kwenye kizazi cha awamu ya pili, kizazi cha mwilini, hawa watu kuna roho inayowaongoza, inaitwa roho inayotenda kazi katika wana wa kuasi. Ndio tutaitazama pale kwenye Efeso 2 mstari wa kwanza na wa pili, nasoma katika jina la Yesu. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, Roho yule atendaye kazi katika wana wa kuasi. Ukiona mtu wa mwilini anafanya vitu vya kuchekesha, vitu vya aibu, usikimbilie kumlaumu, usikimbilie kumhukumu. Kama ambavyo wanaoongozwa na roho wa Mungu ni wana wa Mungu, na hawa wanaongozwa na roho ya shetani. Kwa hiyo na yeye anachofanya hicho, kuna roho ina msukuma afanye. Chochote anachofanya mtu kitakachomwaibisha, iko roho nyuma inamsukuma kufanya hicho kitu, na hawezi kujizuia. Hawezi. Mlevi hawezi kujizuia. Mvuta sigara hawezi kujizuia. Mwizi hawezi kujizuia. Mzinzi hawezi kujizuia. Mchawi hawezi kujizuia. Hana uwezo. Hiyo roho inatenda kazi na yeye. Jeuri, korofi, mkatili, mchoyo hawezi kujizuia. Haleluya. Tutazame tena sifa za watu hawa wa mwilini kwenye Biblia sasa. Hizi zote nilizozitaja hapa ziko kwenye Efeso 4:17 mpaka 19. Nasoma katika jina la Yesu. Basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo, katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza na wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao. Haleluya. Hasa kuna kitu hapa anasema, kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao wamefarikishwa na uzima wa Mungu. Hiyo ni pointi kabisa, ni lazima tuiandike. Wamefarikishwa na uzima wa Mungu maana yake nini? Wanapoambiwa jambo hili hospitalini haliwezekaniki, nenda kanisani kaombewe, wanasema hakuna lolote. Mtu anaweza kumuombea mtu ukatoka ugonjwa. Kwa hiyo wamefarakanishwa na uzima unaotoka kwa nani? Kwa Mungu. Hiyo pointi iongeze hapo, utaiandika mwisho hapa. Watu wa kizazi cha mwilini wamefarikishwa na uzima wa Mungu. Hawaamini mambo ya maombi, hawaamini mambo ya kumtegemea Mungu, wanataka kutegemea akili zao na nguvu zao. Haleluya. Hebu tuendelee. Kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi wapate kufanyiza. Haleluya. Wanajitia katika mambo ya ufisadi wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Tamaa zinawasababisha wanafanya vitu vya uchafu. Haleluya. Lakini kwenye waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 4 mpaka wa 6 pana maneno yanayoongezea nguvu haya ambayo nimeyasema hapa. Haleluya. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4, naanza mstari wa 4 mpaka wa 6, nasoma katika jina la Yesu. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Hao ni wa dunia, kwa hiyo wanena ya dunia na dunia huwasikia. Sisi twatokana na Mungu. Yeye amjuaye Mungu atusikia, yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Katika hili twamjua roho wa kweli na roho wa upotevu. Haleluya. Kuna watu ambao wametokana na Mungu, ndio sisi, kizazi cha awamu ya tatu. Sasa kuna watu ambao ni kizazi cha mwilini. Sasa hawa watu ambao ni kizazi cha mwilini, tunapowaeleza sisi mambo ya rohoni hawasikii, wanayakataa. Haleluya. Unapomueleza mambo ya rohoni ukaona mtu hakuelewi wala hajali, ujue huyo mtu ni wa wapi? Wa mwilini. Maana hapa ndio utapambanua huyu anatokana na nani na wewe umetokana na nani. Anapokuwa haelewi mambo ya rohoni, huyo ni mtu wa mwilini, hata kama anasali kwenye kanisa la watu waliookoka. Usiibiwe kwa sababu mtu anasali kwenye kanisa la watu waliookoka ukafikiri ni mtu wa rohoni. Hamna. Sasa utamgunduaje? Anapokataa mambo ya rohoni. Hebu mwambie mwenzio, mwambie hivi, Ndugu yangu, ukimueleza mtu anayesali kwenye kanisa la watu waliookoka jambo la rohoni lililotoka kwa Mungu, ukaona haelewi, analipinga, huyo ni mtu wa mwilini. Haleluya. Sasa tuendelee. Baada ya kuokoka, mtu anaingia katika kizazi cha rohoni. Haleluya. Na hii ni awamu ya tatu ya maisha kama nilivyosema. Hapa maisha yanafanana kabisa na yale ya bustani ya Eden. Hivi tulivyookoka hivi, tukajifunza neno la Mungu, tukamwamini Mungu. Sio kama wale neno lilifundishwa hawakuliamini. Musa aliwafundisha Torati, hawakuiamini. Hawakuingia kwenye nchi ya ahadi, wakafia jangwani. Sisi sio kama wale. Sisi tunaenenda kwa imani, sio kwa kuona. Alichosema Mungu tunang'ang'ana nacho mpaka kitokee. Haleluya. Sasa kwenye maisha haya nimesema kama ilivyokuwa kwenye bustani ya Edeni, Mungu alikuwa anakuja kuongea na Adamu, alikuwa anakuja kuwajulia hali, alikuwa anakuja kuwafariji, anaongea nao uso kwa uso. Na kwenye kizazi cha rohoni, kwa sababu Mungu ni roho na wewe unakuwa roho, panakuwepo mawasiliano. Haleluya. Sasa huku kwenye awamu ya tatu ya maisha, maisha ya rohoni, Yesu ni badala ya mti wa uzima. Kumbuka nilisema katikati ya bustani ya Edeni palikuwa na miti mingapi? Miwili katikati. Mti wa ujuzi wa mema na mabaya na mti wa uzima. Sasa hivi mti wa uzima ni nani? Ni Yesu Kristo. Tena Yesu Kristo ni bora zaidi kuliko ule mti wa uzima uliokuwa bustani ya Edeni. Ule ulikuwa ni mti wa matunda, lakini Yesu ni Mungu, yuko hai, ana dhamiri na utashi. Ule mti ulikuwa hauna dhamiri na utashi. Haleluya. Sasa nikukumbushe kidogo pale kwenye mti wa uzima, Mwanzo 3:22, Mungu nilisema aliwaondoa Adamu na Hawa waondoke kwenye bustani ya Edeni. Aliogopa wa kila mti wa uzima hawatakufa, adhabu aliyokuwa amewapa isingetimia. Mwanzo 3:22 utaona hicho kitu. Nasoma katika jina la Yesu. Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyoosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Mungu alimuondoa Adamu na Hawa waondoke kwenye bustani ya nini? Ya Edeni, wasije wakala mti wa uzima wakaishi milele. Maana yeye alisema sasa nimekasirika, mtakufa. Haleluya. Na akaweka ulinzi wa makerubi ambao ni malaika, ili hawa watu wakitaka kurudi wakaibe mti wa uzima wanarudishwa. Na akaweka upanga wa moto uliokuwa unazunguka pande zote kumlinda Adam na Hawa wasiende wapi? Kwenye bustani ya Eden tena. Maana walikuwa wanajua, amesema Mungu, huyu ni kama sisi sasa, asije akapenya akaingia kwenye bustani tena ya Eden, maana anazijua raha zake. Wewe mahala unapozijua raha zake huwezi kupenya wewe. Sasa akaweka makerubi, malaika wa kuwalinda, na upanga wa moto wasiende kula mti wa uzima. Sasa hivi mti wa uzima ni wa bure, ni Yesu Kristo. Tena yeye ni zaidi ya mti wa uzima. Haleluya. Tutazame sasa kwenye maandiko, tunamlinganishaje Yesu na mti wa uzima? Tunamlinganisha vipi? Kwenye Yohana 14:6 anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Sasa hapo unaweza usielewe na kupeleka kwenye Yohana 11:25 mpaka 26. Pale amesema Yesu ni njia na kweli na uzima. Kwa hiyo anafanana na mti wa uzima kwenye bustani ya Edeni. Sasa kwenye hii Yohana 11:25 halafu nitasoma 26. Yesu akamwambia, Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Mti wa uzima kwenye bustani ya Edeni ukifa ulikuwa hauwezi kukufufua. Yesu ukifa anaweza kukufufua. Kwa hiyo Yesu ni zaidi ya mti wa uzima. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Na Yesu alimfufua Lazaro, alikuwa amekufa ameshaoza siku ngapi? 4. Na Yesu ndio atakayefufua wafu wote waliokufa tangu dunia iumbwe ili waende kwenye hukumu za milele. Yesu ndio atafanya hiyo kazi. Ni bora kuliko mti wa uzima. Haleluya. Sasa mstari wa 26 nasoma katika jina la Yesu. Naye kila aishiye na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unasadiki hayo? Kila aishiye na kuniamini, ni Yesu anasema, hata kufa kabisa hata milele. Tazama, Mungu alimtoa Adamu na Hawa kwenye bustani ya Edeni wasije wakala mti wa uzima wakaishi milele. Na sasa hivi ukimpokea Yesu hufi kabisa hata milele. Ila miaka yako ya kuishi duniani ikiisha, roho yako iliyo hai inatoka inakwenda kuishi tena milele. Haleluya. Kuna mahala panafafanua vizuri zaidi kwenye Yohana 5:24 mpaka 26. Nitasoma katika jina la Yesu. Yohana 5:24 mpaka 26. Nasoma: Amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele. Haleluya. Sasa unapataje uzima wa milele usio na mwisho? Lisikie neno la Mungu linalotoka wapi? Kwa muumba wako. Utakuwa na uzima wa milele. Unakuwa na uzima sasa katika mwili, magonjwa yote yanaondoka. Halafu ukitoka katika mwili unakwenda mbinguni kwenye raha ya milele. Haleluya. Tuendelee. Wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Jamani, unapookolewa kwa neema ya Mungu, ukampokea Yesu awe Bwana na Mwokozi katika maisha yako, ukalipokea neno la Mungu, ukafundishwa neno hili ninalokufundisha wewe, linakuhamisha kutoka mautini kuingia uzimani. Kuna eneo ulikuwa unaondolewa, unapelekwa mahali ambapo hutakufa kabla ya siku zako, na kuhakikishia katika jina la Yesu. Haleluya. Kwenye Methali 10:27 inasema hivi: kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa. Wewe ambaye ungekufa, hufi, unahamishwa kutoka mautini unaingia uzimani unapompokea Yesu Kristo. Haleluya. Kwa nini unahamishwa? Kwa sababu huo uzima ulioko ndani ya Yesu Kristo anakuingizia wewe. Sasa yeye ni ufufuo na uzima. Kama ungekufa unafufuliwa hali ukiwa bado hujafa. Kama yeye anaweza kumfufua mtu aliyekufa, sasa amesha kuingia, ndio unakufaje sasa? Hufi kwa jina la Yesu. Haleluya. Naendelea. Anasema hivi. Hebu nirudie tena hapa ili upaelewe vizuri. Amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu. Sharti ni kusikiliza nini? Neno. Na kumwamini yeye aliyenipeleka, yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amini amini nawaambia, saa inakuja na saa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Haleluya. Ukisikia sauti ya Mungu utakuwa hai. Kwa nini? Mstari wa 26.
Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, narudia tena, kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Haleluya. Kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Ina maana gani? Kama vile Mungu alivyo, ndivyo Yesu alivyo, na ndivyo wewe ulivyo. Haleluya. Hebu sema, jisemee wewe nafsi yako. Sema, kama vile Mungu Baba alivyo, ndivyo Yesu alivyo, ndivyo na mimi nilivyo, katika jina la Yesu. Haleluya. Tunaweza kupata mstari mwingine ule kwenye Yohana 14, hii mstari wa 12, anasema hivi: amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi na yeye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo. Kama alivyo Mungu ndivyo unavyokuwa wewe. Kwenye waraka wa kwanza wa Yohana ile 4:17 imesema kabisa kwamba kama alivyo Mungu mbinguni ndivyo nilivyo mimi hapa duniani. Kama alivyo Mungu mbinguni ndivyo ulivyo wewe. Haleluya. Hebu sema, kama alivyo Mungu mbinguni, kwa sababu mimi ni mtoto wake, ndivyo nilivyo mimi hapa duniani. Mungu haumwi na mimi siumwi. Mungu hafi na mimi sifi. Mungu haonewi na mimi sionewi. Mungu sio mwoga na mimi sio mwoga. Mungu hashindwi na mimi sishindwi. Mungu ni mshindi na mimi ni mshindi katika jina la Yesu. Haleluya. Hii Yohana 10:10. Haleluya. Iko wazi kabisa. Tuone nia ya Mungu ni nini. Yohana 10:10 nasoma katika jina la Yesu. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Haleluya. Uzima tele maana yake nini? Maana yake ni zaidi ya ule mti wa bustani ya Edeni. Ule mti haufufui, lakini Yesu anakupa uzima na kukufufua. Haleluya. Sasa akishaingia mfufuaji, panakufa mtu hapo tena? Mfufuaji ameingia, panakufa mtu? Una kiu sana, lakini uko ndani ya maji. Utakuwa na kiu? Hakuna kiu ndani ya maji. Hakuna kifo ndani ya Yesu Kristo. Hakuna kuumwa ndani ya Yesu Kristo. Hakuna kuonewa ndani ya Yesu Kristo. Hakuna shetani ndani ya Yesu Kristo. Hakuna udhaifu ndani ya Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Baada ya kupokea msamaha wa dhambi, ndugu zanguni, ukishasamehewa dhambi, ukishaupokea upatanisho, ndio tunachofanya hapa. Tumeupokea upatanisho, tumesamehewa dhambi ili tupatane na nani? Na Mungu. Ukishapatana na Mungu, ina maana maisha yako yanagharimiwa na nani? Na Mungu mwenyewe. Haleluya. Maisha yanagharimiwa na nani? Na Mungu. Na sheria inabadilika. Sheria ya zamani, ile sheria ya kwanza ya kwenye awamu ya pili inaitwa sheria ya dhambi na mauti. Ndio sheria. Ukifanya dhambi unauawa. Ukifanya dhambi unauawa. Sasa hivi kuna toba ya mara kwa mara. Msamaha wa dhambi unapatikana kwa wewe kukubali kosa lako na kulitubu mbele ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo hata kama ungekufa, hufi, unaishi katika jina la Yesu. Haleluya. Sheria inayotumika. Sheria ni nini? Sheria ni kanuni, sheria ni amri, sheria ni katiba, sheria ni utaratibu, na hakuna kubadilisha. Hii ni sheria. Haleluya. Sheria ya Roho wa uzima inatawala. Roho wa uzima ni nani? Roho ya Mungu, Roho Mtakatifu ni roho ya uzima. Hakuna kuumwa, hakuna kufa katika jina la Yesu, na ni sheria. Haleluya. Hebu mwambie mwenzio, Kuna sheria sasa kwenye awamu ya tatu, kizazi cha rohoni ambacho ni mimi. Sheria ni hii: hakuna kuumwa, hakuna kufa, hakuna kuonewa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya. Warumi 8:1-2 nasoma ili uweze kuelewa. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Haleluya. Mimi niko huru, sheria ya dhambi na mauti, sheria inayohusu kufa hainihusu. Sheria inayohusu mimi kuendelea kuwa na uzima bila kuumwa ndiyo inayonihusu katika jina la Yesu. Haleluya. Hebu sema hivi, mimi niko huru, nimewekwa huru, sheria ya dhambi na mauti hainihusu. Sheria yangu mimi na ni sheria. Shetani sikia, ugonjwa sikia, roho ya mauti sikia, watu sikieni kwamba mimi sheria yangu ni uzima, ni kuishi bila magonjwa, ni kuishi milele bila kufa kwa jina la Yesu. Haleluya. Kifo hakinihusu, hafi mtu hapa katika jina la Yesu. Haleluya. Usiwasikilize watu wa mwilini. Haleluya. Hawa wa mwilini wanasikilizwa na wa mwilini wenzao. Sisi wa rohoni tukiwaeleza hiki kitu watatuona wapuuzi. Sasa usiwasikilize, watakubomoa. Haleluya. Twende kipengele kingine. Kwa sababu tumesema kwenye awamu ya tatu, kizazi cha rohoni, tunaishi kama kwenye bustani ya Edeni. Kwa hiyo pale kwenye bustani ya Edeni palikuwa na ufalme wa mbinguni, palikuwa na ufalme wa Mungu. Kwa hiyo huo ufalme kwenye awamu ya tatu ya maisha, kizazi cha rohoni, umerudi tena. Tunalelewa na Mungu na mapenzi ya Mungu yanafanyika hapa hapa kama ilivyo wapi? Mbinguni. Haleluya. Maisha ya mbinguni yanafanyika hapa hapa duniani. Maisha ya mbinguni ni nini? Ni raha, ni uzima, ni kuishi bila magonjwa. Haleluya. Sasa lazima niweke sawa hapa. Sio kwamba hutaugua. Ukiugua inakuwepo sababu ya Mungu na linakuwepo kusudi la Mungu na panakuwepo ujumbe. Mungu anaporuhusu we uugue, anataka uongeze bidii ya kutafuta uso wa Mungu, lakini kupona utapona. Mungu anaporuhusu we uugue, anataka kung'oa kiburi ili uwe na unyenyekevu, maana Mungu anawapinga wenye kiburi. Sasa wewe ukiona unaugua, jichunge. Pana ujumbe gani? Pana kusudi gani? Pana sababu gani? Mungu anaweza kuwa amegundua kiburi cha wazi au cha kimya kimya. Unajua kuna mtu ana kiburi cha kimya kimya na kuna mtu ana kiburi cha wazi wazi, anajifaragua mpaka watu wanajua. Na kuna mwingine hasemi. Unaweza unamwambia hivi kitu anakutazama kama nyanya. Unaelewa huyu mtu japo hakujibu kitu amenidharau. Huyu mtu japo hakujibu kitu amenishiti. Hasa mzuri yupi? Anayejifaragua moja kwa moja mpaka unajua, au anayekushiti kimya kimya? Wewe unachagua yupi? Unataka live? Sasa Mungu akiruhusu uugue ni kwa faida yako. Haleluya. Sema nikiugua ni kwa faida yangu. Napewa ujumbe ama niache kiburi, au anataka niongeze bidii ya kutafuta uso wa Mungu. Anataka niongeze nidhamu kwa Mungu, maana Mungu huwapinga wenye kiburi. Sasa anaweza kutumia ugonjwa kukupinga. Sio anakumaliza, anaongea na wewe kama Adamu. Haleluya. Adamu aliongea naye kwa sauti kabisa. Akasema, wewe Adamu, uko wapi?
Mbona sikuoni? Adamu akasema, tumekukimbia, tumesikia unapita kwenye bustani. Sasa kwa sababu tumeisha haribu, tumefanya nini? Tumekukimbia. Sasa hivi Mungu haongei kwa jinsi hiyo ng'o. Mungu anaongea sasa hivi na watu kupitia matukio. Tukio ndio linaweza kuwa ugonjwa. Mungu anaweza kuongea na wewe kwa kukufilisi au kukuharibia biashara yako ili uwe na nidhamu. Mungu anaweza kuongea na wewe kwa sauti ya binadamu. Binadamu akasema na wewe, wewe ukafikiri ni mtu, kumbe anasema nani? Mungu. Kama hivi ninavyosema na wewe, wewe unajua ni Amiki mambo yake ya kila siku. Soma la ngapi? Ni Amiki huyo, sio Amiki ngo. Ni Mungu anasema na wewe. Haleluya. Sasa mapenzi ya Mungu tutazame kwenye Mathayo 6 mstari wa 9 mpaka wa 10. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Hii kitu ni ukweli, sio kitu cha kusema kwenye msiba. Watu wanasomaga hichi kitu mpaka utokee msiba. Kumbe hiki kitu ni maisha halisi ya mbinguni yaje duniani hapa kwako. Haleluya. Maana yake ambacho kiko mbinguni kije wapi? Hapa duniani. Sasa mapenzi ya Mungu ni nini? Kule mbinguni kulifanyika nini? Shetani alifukuzwa akatupa wapi? Hapa duniani. Na kwenye maisha yako shetani afukuzwe atupwe kuzimu katika jina la Yesu, asikufuate fuate. Mapenzi ya Mungu ni nini sasa? Amesema kwenye Zaburi 105:14 mpaka 15, sitaacha mtu awaonee, hata wafalme nitawakemea, nikisema usimguse masihi wangu wala usimdhuru nabii wangu. Hasa masihi huyo ni wewe. Hutaonewa katika jina la Yesu. Haleluya. Mapenzi ya Mungu ni nini? Anataka kukulea, anataka kukutunza, anataka yeye mwenyewe awe daktari wako. Yeye mwenyewe aliyekuumba anakujua vizuri kuliko daktari, kuliko mtaalamu, kuliko mshauri nasaha. Mungu anakujua vizuri, anaweza kukurudishia afya yako tele, uzima tele, uzima tele katika jina la Yesu. Haleluya. Kwenye maisha haya mtu na Mungu wanaishi pamoja ili maisha yawe rahisi na ya raha sana. Nimeongeza sana hapa. Mungu na mtu wanaishi pamoja ili maisha yawe rahisi na ya raha sana. Haleluya. Ndio hii waraka wa tatu wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 2. Anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ufanikiwe rohoni. Hivi ninavyokufundisha na unaamini, unafanikiwa rohoni. Kwa hiyo utakuwa na afya yako na utafanikiwa katika mambo yako yote kwa jina la Yesu. Haleluya. Yoshua 1:5 inasema, hapata kuwepo mtu atakayesimama mbele yako. Kama nilivyokuwa na Musa, nitakuwa pamoja na wewe. Sitakuacha wala sitakupungukia. Haleluya. Hivi kuto kukuacha maana yake nini? Kuto kukupungukia maana yake nini? Maana yake atakuwa anakujaza kila siku na utakuwa naye siku zote, ili pakitokea matatizo ayashughulikie yeye Mungu aliyekuumba. Na hapa atakuwepo mtu atakayesimama mbele yako, maana yake nini? Hakuna adui atakayekushinda. Wewe utakuwa mshindi kila siku. Utakuwa unashinda na zaidi ya kushinda. Mungu akiwa upande wako hakuna kilicho juu yako. Haleluya. Hii Ufunuo 3:20 imeandikwa hivi: nasimama mlangoni nabisha hodi. Mtu akifungua mlango nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, naye pamoja na mimi. Ina maana wewe na Mungu mnaishi pamoja na mnakula pamoja. Kama ambavyo mtu wa mwilini akiwa na mapepo, anapokula ugali anakula nayo, anapokunywa pombe anakunywa pamoja na mapepo yake, anapovuta sigara anavuta pamoja na mapepo yake. Na wewe kila unachokifanya unafanya pamoja na Mungu katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa kipengele kingine, vita zote kwenye maisha haya anapigana Mungu na kuleta ushindi siku zote. Ndio hii mistari hapa nimeshaisema, lakini nataka niisome kwenye Biblia. Warumi 8:31. Vita, kuna vita jamani, maisha ni vita. Maisha sio lele mama. Haya maisha haya sio mchezo wa netiboli wala sio football. Maisha ni vita, maisha ni mapambano. Maisha ni pata shika nguo kuchanika. Sasa kwenye maisha hayo bila Mungu hutaweza. Warumi 8 mstari wa 31, nitasoma na ule wa 37. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Haleluya. Ukiwa na Mungu tu ndio una ujasiri wa kusema hii. Haleluya. Ukiwa huna Mungu, ukisema hii unajiletea matatizo. Twende mahali pengine, Isaya 54:17. Hii tunaijua kila siku. Pameandikwa hivi: kila silaha itakayofanyika kinyume chako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka kukuhukumu wewe, ulimi utakaoinuka kukuhukumu wewe, huyo mtu mwenye ulimi huo atahukumiwa yeye kwenye hicho hicho alichokuhukumu. Ndio maana yake. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka kinyume chako, ulimi huo utahukumiwa kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana. Haleluya. Mtu yoyote atakayejiinua anataka kukuhukumu atahukumiwa kwenye jambo hilo hilo au zaidi. Haleluya. Lakini Samueli wa kwanza 17:47 ni habari ya Goliath na Daudi. Daudi alipewa kusema hiki na Roho Mtakatifu. Hebu tukisikie. Samueli wa kwanza 17:47, nasoma katika jina la Yesu. Haleluya. Pameandikwa hivi: nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Vita ni vya Bwana. Adui yako ni nani? Atatiwa mkononi mwako. Haleluya. Ni nani anayetaka kukuonea? Atatiwa mkononi mwako. Ni nani anakufanyia hila za siri au za waziwazi? Atatiwa mkononi mwako katika jina la Yesu. Haleluya. Wewe ni mshindi kila siku, unatembea kifua mbele, maana uko kwenye bustani ya Edeni namba 2. Sasa hivi ni Edeni namba 2. Ndio maana Yesu anaitwa Adamu wa pili. Edeni namba 1 kuna Adamu wa kwanza. Ameturithisha dhambi ya asili na laana tu. Sasa amekuja Adamu wa pili, ametoka wapi? Mbinguni, ili wewe urithi raha, furaha, ushindi, mafanikio, urithi ufalme wa mbinguni. Haleluya. Lakini tunapomalizia pana onyo. Haleluya. Hebu sema kuna onyo. Lakini uasi na maisha ya dhambi bado unaweza kumletea mtu matatizo makubwa. Tusiposema hiyo, tutakuwa tunalipua kazi ya nani? Uasi na maisha ya dhambi na kujifanyia tu na kuacha kutembea kwa imani kama wale Waisraeli waliokufa jangwani kutatuletea sisi matatizo makubwa. Sio wewe tu, hata mimi atapata matatizo makubwa akimwasi nani? Mungu. Kama Sauli alimwasi Mungu akaondolewa ufalme, baadaye akauawa. Sasa tutazame kwa nini ninasema jambo hili. Yesu mwenyewe alisema kwenye Yohana 5:14. Haleluya. Yohana 5:14 inasema hivi: baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Hivi maana yake nini? Maana yake chochote unachokipokea kwa Mungu, ukitenda dhambi litakupata jambo baya zaidi. Maana yake raha uliokuwa umeipata kwanza itanyang'anywa, moja. Cha pili, itakuja tabu kubwa zaidi kuliko hata ulivyokuwa bado hujaokoka. Haleluya. Kwa hiyo anasema angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi lisije likakupata jambo baya zaidi. Ina maana ile raha itaendelea tena. Kile ulichopokea kwa Mungu huwa kwanza kinanyang'anywa, alafu kinaletwa kibaya kuliko ulivyokuwa mwanzo. Sasa ndio maana lazima iwepo warning, lazima liwepo onyo namna ya kukaa. Ndio maana najitahidi sana kwa msaada wa Mungu nikufundishe ufundishike, ili uwe unajua kuna utaratibu wa kukaa kwenye ufalme wa Mungu. Haleluya. Warumi 6:23. Hebu tusome hapa. Imeandikwa hivi: kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Karama ya Mungu anataka kukupa uzima wa milele, lakini mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo unapopokea uzima sasa na uzima wa milele, au unapokea chochote kutoka kwa Mungu, unapokea amani, unapokea furaha, unapokea uponyaji, unapokea utajiri, unapokea neema ya Mungu, chunga maisha yako yafanane na maisha ya nani? Ya Mungu. Tumia neno la Mungu kama kipimo kwenye maisha yako. Haleluya. Kwa sababu shetani yupo. Mimi huwa nasema shetani ndio mwanamgambo wa wapi? Wa Mungu kwenye ulimwengu wa roho. Ni polisi. Shetani anakufuatilia. Yule shetani aliyetoka kwenye maisha yako huwa anaendelea kufuatilia nyuma nyuma, kama utaipungukia neema akatafute wenzake wengine saba aje akuingie tena. Tazama Petro wa kwanza 5:8, nasoma katika jina la Yesu. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Nisiposema hili nitakuwa sijakutendea haki. Inawezekana ulikuwa na tatizo fulani linaloletwa na shetani. Ulipokuja kanisani lile tatizo likaondoka kwa sababu umeipokea neema ya nani? Ya Mungu. Yule shetani huwa haondoki, huwa anazunguka zunguka akikufuatilia ujikwae akumeze, ujikwae arudi tena, akurudishie maisha mabaya tena. Kwa hiyo ni lazima tujitahidi kukaa vizuri. Mahali ambapo hujui, njoo niulize, au muulize mwenzako ambaye ameelewa. Au notes zako hizo ni nyingi, zina kila kitu. Mafundisho ya hapa ni full package, yana kila kitu. Kila siku mimi nazungumzia habari ya msamaha wa dhambi ili upokee uzima tele. Nazungumzia kila siku habari ya kuondokewa na laana ili ubarikiwe. Nazungumzia kila siku habari ya kuondoa umaskini ili kuleta nini? Utajiri. Nazungumzia kila siku habari ya uponyaji kwamba magonjwa hayana nguvu. Uzima ulioko ndani mwako una nguvu kuliko ugonjwa ulioko mwilini. Kama mwilini pana ugonjwa, lakini rohoni kuna uzima. Na uzima huo wa rohoni una nguvu kuliko ugonjwa ulioko mwilini. Kupona lazima utapona. Ila hata kama unaumwa ni kwa faida yako. Mungu anasema na wewe kuna vitu unatakiwa urekebishe. Haleluya. Sasa tutazame Efeso 4:27. Pameandikwa hivi, usimpe ibilisi nafasi. Hebu mwambie mwenzio. Mwambie imeandikwa, usimpe ibilisi nafasi. Maana yake nini? Usimpe ibilisi kibali, usimpe ibilisi upenyo, usimpe ibilisi ruhusa ya kuja kukumeza, kuja kukufuatilia, kuja kukuonea, kuja kukurudishia magonjwa, kukurudishia mateso. Usimpe ibilisi nafasi. Kwa kufanya nini? Kwa kumwasi Mungu. Haleluya. Nisiposema haya nitakuwa nimelipua. Watu watakapoona baraka zake zimeondoka, anasema mchungaji gani huyo? Nguvu ya soda hiyo. Mbona sasa kitu kile hamna? Alafu hata wale watu waliokuona umefanikiwa, alafu sasa yale mafanikio yamefanya nini? Yameondoka, yamezimika kama kibatari. Hivi si watasema? Unajua watanisema mimi, watalisema na kanisa. Sasa nilinde basi na mimi nisisemwe na watu. Usimpe ibilisi nafasi kwa kukilinda kwa nguvu zote kitu ambacho umekipokea. Manake kupokea uzima tele kwenye ufalme wa Mungu ni haki yako, ni sheria ya uzima. Hakuna mambo ya kuumwa, hakuna mambo ya kufa, hakuna umaskini kanisani kama kweli hilo ni kanisa. Hakuna, ila ni hatua kwa hatua. Hakuna laana kanisani. Haleluya. Hakuna kufa kabla ya siku zako kanisani. Haleluya. Lakini ukilielewa neno la Mungu na kulizingatia, kufikia hapo naweza kusema Mungu wa mbinguni aliyelituma hili neno likuponye na likuondoe wewe katika maangamizo yote. Alibariki neno lake na alitazame neno hili na kulitimiza kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa sema maneno haya kwa kumaanisha. Haleluya. Sema, Bwana Yesu, nimeelewa neno lako na nimeliamini kabisa na sina shaka nalo. Kumbe mimi ni kizazi cha rohoni, niko kwenye maisha ya awamu ya tatu ambako hakuna hukumu ya adhabu, kwa sababu sheria ya roho wa uzima imeniacha mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa hiyo nasema kupitia neno lako ninao uzima, tena uzima tele. Kupitia neno lako ninaishi maisha yale yale ya bustani ya Edeni, kwa sababu maisha hayo ni ya mbinguni, yapo hapa duniani. Vita zote ni za kwako. Mimi na wewe, Mungu wa mbinguni, tunaishi pamoja, ili wewe uwe mfadhili wangu, uwe mfariji wangu, uwe mtetezi wangu, uwe fidia yangu, uwe nguvu zangu, uwe jeshi langu, uwe daktari wangu. Uniponye magonjwa yote, uniondolee shida zote, wale maadui upambane nao wewe mwenyewe, nisionewe tena. Asante Bwana Yesu, kwa sababu maisha ya rohoni yanatoka kwako, na mimi ni roho kama wewe. Ninakubali mambo ya rohoni ili nipokee baraka za rohoni ambazo tangu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu zilikuwa zimeandaliwa kwa ajili yangu. Sitashindwa tena, sitaonewa tena, sitaumwa tena na sitakufa katika jina la Yesu. Tuseme amen. Tumshangilie Bwana.
Kuwasiliana nasi kwa kutumia simu zifuatazo. Kwenye mtandao wa Vodacom tunazo simu mbili, 0767 40 97 40 na 0767 40 98 40. Na kwenye mtandao wa Tigo unaweza kuwasiliana na sisi kwa kutumia simu 0715 40 98 40. Na hali kadhalika kwenye mtandao wa Airtel unaweza kutupata kwa simu 0784 40 98 40. Na pia unaweza kuwasiliana na sisi kwa kutumia email zifuatazo. Ya kwanza ni amikiambari@yahoo.com na email ya pili ni amikjd@gmail.com. Na kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Facebook unaweza kutupata kwa kuandika facebook.com/ambari.amiki. Na pia unaweza kupata video zetu kwa kupitia YouTube kwa kuandika youtube.com/user/Amiqi Ministries. Lakini pia unaweza kuwasiliana nasi kwa kutumia barua kwa kuandika tu Pastor Amiki, sanduku la barua 8914, Moshi, Tanzania. Mungu akubariki na uendelee kujifunza neno la Mungu kupitia huduma yetu.